Yes, bana, karibu sana kwenye E-News ya EastAfricaTV, of course, since January 2017 mpaka December 2017 mnazidi kutupa ushirikiano wa kutosha, mnaipenda show, mnaifuatilia show, and for that tunasema asante sana kwa kufanya hivyo.
Yeah.
Of course, it's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy K, Suri baby bwana, kama kawaida leo tumekuandalia mastori mob, lakini pia tukupe mchongo ambao mchongo mzima ni tatu mzuka. Mwaka unaisha, hakikisha nao unacheza tatu mzuka, at least upate ule mkwanja uweze kumalizia mambo yako na vitu viweze kwenda kuwa poa. Ni rahisi sana kucheza tatu mzuka kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bila. Ukimaliza hapa andika namba yako ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo unaweza ukaweka namba yako ya bahati ambayo inaweza ikawa ni 258 bila kuacha nafasi, andika EATV. Alafu baada ya hapo weka kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000, 80,000, 30,000. Ukimaliza hapo, asubiria baada ya muda mfupi unaweza ukaletewa message kama umeingia kwenye ile draw kubwa au umeweza kujishindia kiasi fulani cha fedha. So right now ukiwa unatuangalia, hakikisha unacheza tatu mzuka.
Shout out of course, asante sana kwako ambao unaitazama show muda huu. Tuko powered na Coca-Cola, onja msisimuko Coca-Cola, it's a holiday season, wewe na familia yako, hicho ndo kinywaji chenu wakati huu of course wa Christmas na mwaka mpya. So enjoy msisimuko wa Coca-Cola, feel good, feel amazing, feel fresh and feel on top of the world baada ya kuonja msisimuko wa Coca-Cola. Karibu sana kwenye E-News ya EastAfricaTV. Sasa bana, usipitwe na story zote leo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Sholo Mwamba afunguka na kusema kwamba wasanii wa Singeli hawana roho mbaya. At
Sisi sio kama hatupendani, sisi tunapendana sana.
the same time Julio akanusha kuwa chawa wa msanii wa Bongo Flava na mzungumzia Chege.
Sema chawa, unajua chawa yani eh.
Chawa, najua chawa. Chawa ni mtu ambaye yeye kazi yake kudonoa donoa kwa ajili ya mtu mwingine.
Na msanii alidai kuibiwa wimbo na Baraka the Prince, namzungumzia Yakuti, asema Baraka the Prince hatomaliza mwaka 2017.
Mi naomba Baraka ubadilike, na kwa pia sidhani kama mwaka huu utaumaliza vizuri.
Stori zote hizo tunazo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Endelea kukaa karibu na sisi leo kwenye KKM ambayo ni kutoka katika mitandao, tuko na Nuh Mziwanda na Shishi Baby, right?
Yes, bwana Nuh Mziwanda amepost katika mtandao wake wa Instagram na kumtakia heri katika ndoa yake ambayo ilifanyika hivi karibuni, Shilole Shishi Baby pamoja na mumewe Uchebe. Yeye ameandika akasema kwamba hongera sana Bi Zuena na kutakia kila la heri katika ndoa yako. Sam, kama unakumbuka, baada tu ya kusikia kwamba Shilole amefunga ndoa, mzee kama Nuhu kuna povu fulani hivi ambalo lilimtoka, akaandika baadhi ya mistari katika wimbo wa Mwana FA, siku moja kabla harusi, bado mnanishauri harusi sijui.
Yes, alisema of course alioana na bibi harusi wiki moja kabla ya harusi na wala sio bwana harusi, bado mnanishauri harusi.
Kabla ya harusi. Alafu akaandika all girls are pretenders.
Akamaliza of course na kuwazungumzia baadhi ya wanawake na kusema kwamba wana pretend, but anyway imeonekana kama ameshasahau hayo mambo na kwamba kwa sasa anamtakia ex wake kila laheri kwenye ndoa yake.
Amesale.
Namzungumzia Shishi Baby, Shilole Zuena pamoja na mume wake, namzungumzia Uchebe. But anyway ni miongoni mwa post ambazo zina trend kinoma kwenye mitandao ya kijamii leo Tanzania na pia Afrika Mashariki, kuzingatia of course Nuh na Shilole ni miongoni mwa wasanii maarufu wa Bongo Flava Afrika Mashariki. Yes, bana, kwenye E-News Shortback leo tunampa shout za kutosha Nahreel ni producer pamoja kwamba ni msanii pia wa kundi la Navy Kenzo, na hivi karibuni amekuwa baba kwa mara ya kwanza, amempata mtoto anaitwa Gold, yeye pamoja na mpenzi wake Aika.
Yeah. I can't.
Happy birthday kwa Nahreel wa Navy Kenzo.
And I'm loving you, my baby. Shakuweka moyoni. And I'm loving you, my baby.
Hii ni E-News Short Back. Disemba 12 mwaka 1989 alizaliwa rapa, mwimbaji na producer wa muziki mwenye kipaji cha ajabu na cha kipekee Nahreel, ambaye jina lake halisi ni Emmanuel Mkono.
Shakuweka moyoni. And I'm loving you, my baby.
Nyota njema huonekana asubuhi, na nyota ya Nahreel iling'aa ikamulika njia ya muziki na akaanza kuifata njia hiyo akiwa na miaka 14 tu, na ilikuwa ni baada ya baba yake mzazi kumnunulia kinanda na kuajiri mwalimu wa muziki kumfundisha. Basi Nahreel alifuata njia ya muziki kwa juhudi zote mpaka kujua uandaaji wa muziki, na baadaye hapo awali akajiunga na studio za Kama Kawa Records ambako alifanya kazi kama producer msaidizi chini ya maproducer Yudi na baadaye Marco Chali. Nahreel alijinoa kwenye utengenezaji wa muziki hapo Kama Kawa Records kwa miaka miwili na baadaye kuamua kwenda India kujiendeleza kimuziki katika chuo cha Punjabi alikosomea sound engineering. Akiwa India bado aliendelea kufanya muziki na kuwatengenezea ngoma kali wasanii wengi wa Bongo kama Joh Makini. Utazikumbuka ngoma kama Ni Aje Ni Vipi na Stimu Zimelipiwa ambayo iliibuka wimbo bora wa hip hop mwaka 2010 katika tuzo za Kili Music Awards. Mbali na hiyo, Nahreel alitengeneza Rizzy One, ngoma ambayo ilimtoa Izo Business na kuwa miongoni mwa ngoma bora za Bongo Flava mwaka 2009. Basi Nahreel alifanya muziki mzuri na wasanii wengine wengi. Mwaka 2011 alimaliza masomo yake huko India na kurudi Bongo, ambako pia tutakumbuka ujio wake kwa kipindi hiko kupitia kundi la Power One ambalo alikuwa ni miongoni mwa waimbaji lakini pia producer wa kundi hilo. Lakini Aprili 2013 Nahreel na girlfriend wake Aika walijitoa Power One na kuanza kufanya kazi kama kundi, na ngoma yao ya kwanza tu Chelewa ama Bokodo ikawa ni hit song Bongo. Mwanzo tuliwaita tu Aika na Nahreel na baadaye ikawa Navy Kenzo, na wakatengeneza mfululizo wa hit songs kibao kama Moyoni, Usinibwage na mega hit song kama Tia Chini.
Kamata chini, kama tia chini, kama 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 kama.
Juu ya mabega yake Nahreel akaibeba Navy Kenzo na likawa moja kati ya makundi bora zaidi ya muziki Afrika Mashariki kwa sasa. Mpaka mwaka 2016 Navy Kenzo kuinua tuzo ya kundi bora la muziki katika tuzo za EATV Awards. Happy birthday Emmanuel Mkono aka Nahreel.
Don't you say that I will deny. Get you down to my soldier. To me, I wanna see you wine. Let us get to that corner.
Story ya kwanza inatoka kwenye ulimwengu wa muziki wa Singeli ambao umefanya vizuri sana 2016 pia na pamoja na 2017. Leo tuko na Sholo Mwamba ambaye anafunguka na kusema kwamba wasanii wa muziki wa Singeli hawana roho mbaya.
Yes, na hiyo kauli imetokana na kwamba wiki iliyopita tulizungumza na Msagasumu. Msagasumu akasema kwamba kinachofelisha mziki wa Singeli na usiweze kufika sehemu ambayo unatakiwa ni kwa sababu tu wasanii wa Singeli wamekuwa na roho mbaya sana, wamekuwa hawasaidiani katika kazi zao.
Kusema ukweli sisi sio kama hatupendani, sisi tunapendana sana, kwa sababu kama tungekuwa tunapendana baadhi ya wasanii si wajua tusingekuwa tunakutana tunasalimiana, si wajua mambo ya kina Manifongo na Sholo Mwamba yale yanakoponia mambo tu ambayo yapo katika jamii yoyote, si unajua kwa maana watu wawili hawezi wakafanya watu wengine wasifanye mambo ya amani au mambo ya utulivu. Mbona utulivu upo, si unajua, ila sisi tulichokuwepo watu wa Kisingeli wengi wao sana sisi elimu hatuna, si unajua elimu yetu ni chache sana. Kwa maana hiyo ule upeo ambao sometime unatakiwa mtu umuelezee kitu au akaelezewa kitu hiki, anakuwa kitu kile hawezi yeye kukiweka katika akili yake, kwa maana kinaingilia huku kinatokea huku, umeona. Kwa hiyo sio kama sisi tuna roho mbaya, hakuna roho mbaya, ila upeo wetu sisi wenyewe tunakuwa mdogo ambao tunashindwa kuweka kitu ambacho kimoja kikawa kina nguvu zaidi, umeona. Kwa sababu unakuta kwa mfano hata mimi mwenyewe, unajua mimi mwenyewe naweza nikaachia ngoma yangu, unajua, lakini hakuna msanii mwingine yote wa Kisingeli anaweza asiposti cover yangu, lakini mimi mwenyewe nakuwa na force, napigana vipi, umeona, nafanya vipi, na ndio maana najitahidi kila siku kufanya video kali ambazo wanazotaka kama watu wa Bongo Flava, umeona, au sio, kamera zile zile ambazo wanazotumia na mimi nakuwa nazitumia zile zile. Kwa maana ni jinsi gani ambapo mimi napigana kuwaeka wenzangu katika wakati, na mimi nashukuru hata kama sasa hivi, hata kama nitafariki, Mwenyezi Mungu atanipenda, lakini naamini kabisa watu wa Kisingeli wenyewe watajua kabisa kuna Kapteni Mwamba, si unajua alikuwepo, si unajua. Kwa maana mimi nashukuru Mungu, jina langu Tanzania inajua kitu gani na nini. Kwa maana kinachotakiwa tu mimi sasa hivi ni kumaintain jina langu na kuangalia Watanzania wanataka nini, ambao watu wanapenda mziki wa Kisingeli, na ndio maana nakuwa najitahidi, maana napeleka video kwenye maboti, nachukua mziki sometime namshirikisha, si Meseni si nani. Kwa maana hiyo ni jinsi gani jinsi ilivyokuwepo. Kwa maana hiyo sio mpaka sometime nimchukue mtu wa Kisingeli kwenda kufanya naye, kwa sababu mtu wa Kisingeli kweli naweza nikamwambia tukafanye kitu, lakini atachukulia bwana au hivi na vile si nini, umeona. Lakini tukikutana tunaongea kama kawaida, mwanangu vipi, kwema kwema, goma lako kali lile, si hivi mambo yako hivi na vile, si unajua. Lakini Upeo wetu tu wenyewe tunakuwa mdogo, lakini hakuna mtu mwenye roho mbaya wote nani, kwa sababu je, mtu mwenye roho mbaya sio poa. Ukishasema mtu ana roho mbaya, ujue ni mtu mwingine kabisa ambaye ni tofauti kabisa na wenzie.
Kamongo analia huku anakata nyonga, Kamongo analia huku anakata nyonga. Twende tena, hatufanani nao, hatufanani nao. Twende tena, mbugira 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 ka pembeni, mbugira mbugira ka pembeni.
Yes, Julio Batali kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV weekend hii alitoa video mpya inaitwa One Day, na kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tunafahamu kwamba huyu mshikaji yuko karibu sana na Chege, na sometimes kuna watu ambao husema huyu mshikaji ni chawa wa Chege, japokuwa pia ni msanii na anatoa ngoma zake na ana hit songs of course. Ameshawahi kusafiri mpaka South Africa kwenda kufanya kazi za muziki pamoja na Chege. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye mara nyingi unamuona na Chege.
Yeah.
Mimi sikushtuka nilivyosikia wanasema ni chawa wa Chege, lakini Julio amezungumza na ENEWZ na kukanusha hilo.
Chawa.
Yes, Julio amesema kwamba yeye sio chawa wa Chege, yeye ni manager wa Chege pale ambapo Chege anakuwa nje ya Tanzania. Umeona bana, ndio maana mara nyingi pia wanasafiri pamoja. Tuko naye kwenye ENEWZ.
Mimi na support kubwa, yani kama mimi nina lebo yangu inaitwa 600 Music. Watu wote waliokaa nyuma wote wananisupport. Mimi unaweza kusema kwamba mshikaji wangu wa karibu Shishi, au sio? Na Dunga, na Kalapina, mtu wangu wa karibu, naweza kukaa naye karibia kila siku. Umeona, mimi sio chawa mtu. I'm an artist, I'm a CEO of my company. Mimi mwajiriwa kwenye kampuni kubwa, nafanya mziki na upenda kupita kiasi, na nahakikisha kwamba kila mwananchi atanielewa, kwa sababu kama nilivyokutajia list yangu ya mimbo ambayo ninayo 18, yote itakuwa na video. Kwa hiyo mtanielewa, mtanisikia, sio chawa mtu, sijawahi kuwa chawa. Maisha yangu yote mimi nahakikisha I do. Nikitia nini ile kwamba nimeamua kufanya kitu fulani, nitakifanya. Ndio maana leo nipo hapa na shoot, nimeshoot video kali na Luka Swahili, one of my favorite video directors sasa hivi. And we're gonna do a big things, big things to come. January na drop nyingine, March na drop nyingine. Mtaniita kwenye show sana.
Okay.
Jia,
Na swala la kuitwa chawa wa Chege
nani ameniita chawa? Natamani ningemjua. Kama kuna mtu yeyote ana uwezo wa kuniita chawa wa Chege, mimi naomba nitamkie ama posti chawa wa Chege Julio Batali, haiwezekani. Mimi ni mshikaji wake wa karibu Chege Chigunda, nafanya naye kazi kama manager international.
Tucheze kidogo na sisi bado tupogo, yeah, tuzuge ngololo. Nikiwekwa sana nitawapa kichaa, nitasukuma ngoma nyingi mpaka mtapagana. Mimi nipo sana bado sijatawala.
Alright, ni muda sasa umepita tangu tumesikia kwamba wasanii wanaibiana nyimbo na nyimbo zenyewe ambazo wanaiba, unakuta msanii mkubwa anaiba nyimbo ya msanii chipukizi. Sasa leo kwenye ENEWZ, Baraka The Prince tena ameukwaa, ametoa tena boko sa.
Yes, of course, kuna msanii anaitwa Yakuti ambaye yeye analalamika kwamba alifanya rekodi na Baraka the Prince chini ya Bob Maneke pale AM Records, na baadaye Baraka the Prince alichukua kazi hiyo akaenda akafanya studio nyingine na akaitoa, na ndo kazi yake mpya.
Oh yeah?
Of course, Yakuti anasema ni kitu ambacho kilimshangaza sana ukizingatia kwamba hii ilikuwa ni kolabo yake na Baraka the Prince na pia ni ngoma ambayo alikuwa anategemea imtoe. Hizo mara ya kwanza unasikia kesi kama hii kwamba msanii ambaye anachipukia anaingia studio na msanii mkubwa ambaye ameshatoka na wanafanya kazi, na baadaye huyo msanii mkubwa anaipenda hiyo kazi na kuamua kwenda kuifanya yeye mwenyewe.
Anaichukua.
Anyway, tumezungumza na Yakuti kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Mimi naomba Baraka ubadilike, na kwa pia sidhani kama mwaka huu utaumaliza vizuri. Badilika sana. Bila
Sawa sawa, Baraka anatakiwa ubadilike kwa maana kwamba umemsamehe au?
hapana, siwezi kumsamehe kwa kutokana yeye ndo aniambie mimi nisamehe ndugu yangu. Baraka mdogo sana kwangu, hata nichukii mimi. Atakiwa anipe heshima kama ndugu yake. Mimi nilimpenda sana na nilimthamini sana, lakini matokeo yake alikuja kufanya ni ujinga mtupu. Sikutegemea kama angefanya ujinga kama huu. Yaani sikutegemea sana.
Tunazungumzia juu ya Baraka kuchukua au kutumia wimbo wako bila idhini yako, ni kwamba ameiba haki zako. Pengine labda Alishiriki kwa namna moja au nyingine kukamilisha wimbo, akaona ngoja niuchukue tu kwa sababu mimi nimekamilisha wimbo wako wewe.
Aliona nzuri. Maana kitu cha kwanza tulifanya nyimbo moja ya kwanza. Akaniambia nyimbo hii bwana siwezi kukupa, wacha nimpe mke wangu Nandi. Nani itwaje?
Naji.
Naji. Akampa Naji, nikamwambia poa, si mkewe, no problem. Basi akatengeneza ya pili, akaniambia hii ndio nitakugeia wewe. Basi ile nyimbo kutengeneza, mara akaiposti katika Instagram, nikashtuka sana, lakini nikaona haitakuwa tatizo. Basi kwenda huku na huku, tukamaliza nyimbo ile ikakaa sawa. Akaniambia nyimbo nzuri, maana kidogo mimi natoka na kwa Bobo amwambia nyimbo nzuri sana, naomba unigeie hii nyimbo nisikilize kwenye gari. Bobo akamwambia sawa, chukua nyimbo hii sikiliza kwenye gari, lakini angalia huyu ni ndugu yetu, tunatakiwa tumsaidie afike mbali. Kwa kiwango nilichompa cha pesa ni kikubwa sana, ili mradi tuweze kufika sehemu. Huwezi kufanya kazi mimi na wewe pasipo kukulipa. Lazima nikulipe kazi yako, niheshimu maamuzi yako, lakini anachofanya mimi haniheshimu, ananichukulia sijui kama vipi. Kitendo kile kimeniuma sana. Sikutegemea katika maisha yangu kama angefanya vile. Abadilike, abadilike, la sivyo mwaka huu hawezi kuendelea zaidi ya mwaka mwingine.
Na ameiba mashairi tu au hadi jina la wimbo?
Vitu vyote kaiba, hakubadilisha kitu hata kimoja. Zaidi ya mwisho tu kumalizia kulalamika, lakini hakuna kitu alichokibadilisha. Nyimbo inaitwa Unadunda na yeye kaichukua nyimbo, jina la nyimbo akaweka hilo hilo Unadunda. Ndio.
Pengine sasa kwa wasanii wakubwa kama hawa ambao wanawadhulumu wasanii ambao wanajaribu kutoka na kujitetea kwenye maisha yao, wewe unawachukuliaje? Unaonaje wasanii kama hawa, na kama wapo unahitaji hatua gani za kisheria zichukuliwe dhidi yao, kwa sababu wamekuwa wakwamishwaji wa vipaji vipi ambavyo vinajaribu kuchipukia pia?
Kwa watu wapo wasanii kama hao wanaofanya vitu kama hivyo, mimi naomba waache, kwa sababu inawaletea jina mbaya, inawaletea heshima mbaya. Kikubwa tu waweze kuwasaidia wenzao ili wafike. Hakuna mtu alioanza anajua, kila mtu kaanzia chini. Mbuyu wenyewe ulianza na hata mdogo kidogo kidogo mpaka umekuwa shina hilo kung'oa na kupata. Lakini ulivyokuwa mdogo unaweza ukavuta tu ukachomoa. Lakini wabadilike, wasiwe kama hivyo. Kama mtu hutaki kumsaidia mtu tu mwambie sitaki, lakini usio unamsaidia kwa shingo upande au kwa roho mbaya. Mungu hapendi. Kama sisi binadamu tungekuwa hivyo wote, hakuna mtu angekuwa kasikika sasa hivi. Wote tungekuwa tuko chini.
Omi moyo wangu unadunda, unadunda, moyo wangu unadunda, oh dunia maskini, pumzi yangu mi inakata, inakata, oh pumzi yangu inakata, yapotea. Omi moyo wangu unadunda, unadunda, moyo wangu unadunda, oh dunia maskini, pumzi yangu mi inakata, inakata, oh pumzi yangu inakata, yapotea.
Yes, of course, it's time for your favorite segment leo, right?
Yes, ni time ya cheche.
Marapa wa kike kuvaa mavazi ya kiume mi naona sio sahihi.
Rapa wa kike eti kuvaa kama mwanaume sio kama ndo kujua kufanya rap zaidi, kwa sababu wapo watu mbele bwana wakina Kim wanavaa kama wasichana kama kawaida, lakini wanachana zaidi zaidi yani.
Wanatakiwa wavae culture zao. Kama mwanamke uvae wewe kama mwanamke, kwa sababu nahisi zipo nguo za kike zinazoweza zikampendezesha huyo rapa wa kike kuliko ni kutumia mavazi ya kiume akajifananisha na mwanaume.
Inakuwa ijengi picha nzuri kwa jamii, nao kuwe nao angalie nao watazama hao ndo mfano, wanabidi wawe mfano mzuri kwa jamii.
Eh bana, asante sana kwao Coca-Cola, onja msisimuko. Coca-Cola, feel good, feel amazing and feel fresh and feel on top of the world baada ya kuonja msisimuko wa Coca-Cola popote pale ulipo. Of course, it's a holiday season na Coca-Cola ndo kinywaji chako na kinywaji pia cha familia yako. Nazidi kuwakumbusha popote pale ulipo, mkoa wote ulipo Tanzania, unaweza ukacheza tatu mzuka na kushinda, right?
Yeah, Sam, ni rahisi sana kucheza tatu mzuka. Kama unatumia Vodacom nenda kwenye lipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel pamoja Tigo nenda kwenye lipa bill, afu ukimaliza hapa andika namba Yako kumbukumbu namba ambayo ni 555111. Baada ya hapo andika namba yako ya bahati, inaweza kuwa ni 213, bila kuacha nafasi andika EATV. Pia weka kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Ukimaliza hapo subiri tu kidogo, au unaweza ukaletewa message kama umeingia kwenye ile draw kubwa au umeweza kujishindia kiasi fulani cha fedha. Tunafunga mwaka mzee, hakikisha unacheza tatu mzuka upate ule mkwanja mwaka wako 2018 uanze fresh.
Should I keep making that money bana, sana sana kwako ambao umetweet, ume Facebook au ume Instagram kuhusiana na ENEWZ ya EastAfricaTV. Kama ulishawahi kushare story yoyote kutoka kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV 2017, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako. Of course, endelea kutupa hiyo support. 2018 it's coming yo, and that's how we roll. Endelea kutuma zile picha pia na video kwa ajili ya Hala 5. I know umeenjoy session yote ya Hala 5 ya mwaka 2017, na sisi tunapenda kwa ushirikiano ambao unatupa. Minute to some.
Minute Suzy K, sorry baby, thank you guys. Alright, kama kawa zile time ndio imefika sasa. Yeah, ni time ya Halo 5. Huyo hapa anaitwa Rukia, anasema anatokea Tegeta, Dar es Salaam. Anapenda kumtakia Halo 5 rafiki yake aitwaye Rujaya, yuko pale pande za Buguruni fresh. Alright, hapa ameanza kwa kusema anatokea Kikombo, Dodoma. Anasema Halo 5 zake ziende kwa mama yake akiwa Kikombo na wana wote wa Tibwiri. Amesema ENEWZ tunawakilisha. Huyo mtoto mzuri anaitwa Violet kutoka Musoma, anawasalimia mama na baba yake bila kumsahau babu yake na bibi wote na wote wanaomfahamu anawapenda wote. Halo 5.
ENEWZ.